Hey yo bana, zimebakia siku kadhaa kabisa kwa ajili ya kugawa huu mwaka 2024, yani tugawe nusu kwa miezi 6. Kama tunavyojua mwaka una miezi 12. Ulikuwa ni mwaka wako wa kuforce. I don't know kama utakuwa umefikia hata nusu ya malengo au bado kuna vitu havijakaa sawa. Siwaze bana, kila kitu kinapangwa au vipi? Yani mchoro mzima tayari ushachorwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wewe kuenjoy tu good life na kuendelea kupambania zile ndoto zako ziweze kufanikiwa au vipi? Inaitwa CODEYAMTAA, straight out kutokea Mwanza. Naitwa Masud Kufika, hisani ya wazazi bana. Leo tumedondoka maeneo fulani hivi ambayo kuna mwanetu hapa anajihusisha na masuala ya kuchora na vitu kama hivyo. Atuambie bana, si unajua unaweza ukajua kusoma lakini ukawa usomeki, lakini haimaanishi ukijua kuchora kwamba utakuwa uchoreki, au sio? Mwanangu, inakuwaje?
I say fresh kwema.
Kama kaa unaitwa nani mwanangu?
Ah, tu kupatikana sana hapa.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Colgate Justus aka Cool Artist.
Yes.
Napatikana hapa always. Karibuni sana.
Okay, sawa sawa sawa. Mwanangu, wewe unajihusisha na masuala ya kuchora na vitu kama hivyo. Natamani kujua ulianza lini hii talent yako kuishadadia?
Hii talent nilianza zamani. Nilianza tokea niko primary kabisa, niko mtoto kabisa.
Yes. Shule ya msingi.
Shule ya msingi. Wengine nimejifunza mimi niko busy.
Okay.
Nyimbo tu na mwalimu.
Yeah.
Lakini nimekuja kuwa professional baada ya kumaliza sekondari. Ndo nikajihusisha, nikawa naangalia wenzangu wanafanyeje na nikavutiwa na ninachokifanya.
Okay. Yaani picha gani sana ambazo unajihusisha nazo sana kuchora?
Mimi yani sema picha za kuchora, mimi nafanya realism artwork ambazo ni black and white asilimia kubwa.
Okay.
Nilikuwa nafanya za rangi at the first time, nikaona za rangi kule of course ni nzuri, lakini yani hazina utofauti, hazionekani kama sanaa.
Okay.
Maana picha kama picha ya kamera na picha ya rangi kama vile vinafanana, lakini kama penseli hivi inakuwa unyama sana sasa.
Na yes.
Imagine, hebu imagine kutumia hii penseli alafu naleta hii picha ya mtu kabisa.
Yeah.
Unaona ni kitu ambacho yani natumia muda na akili sana.
Yaani unatumia penseli afu inakuja ile image kabisa ya mtu ambayo, yani kwa mfano kama mimi hapo unanichora nilivyo.
Inakuja image kabisa ya mtu kama nadhani naona huko background jinsi unyama ulivyo.
Yeah, man, kweli. Sasa hebu hizi picha zinakuwa zimetofautiana nani frame eh? Frame, yeah, frame zake zinakuwa zipo ngapi?
Yes, zinakuwa of course. Frame zipo aina kama tatu au nne. Ipo A1, A2, A3 na A4.
Yes.
Oh, nimesahau kuna na A0. A0 ambayo inakuwa mara mbili ya A1.
A0.
Yaani inakuwa ni sawa kama nchi 50.
Hii ni ngapi?
Hii hapa A2.
A2.
Karatasi yake hii hapa ni A2.
Okay. Na bei zake kwenye kuchora nini zinafanana au zinatofautiana?
Zinatofautiana, kuna tofauti kabisa. Waga mimi kwenye yani gharama za uchoraji huwa naangalia vitu viwili. Watu idadi ya objects zilizoko kwenye picha, alafu na ukubwa wa picha, size ya picha, frame gani.
Okay.
Niweke vizuri hapo leo.
Sawa sawa. Kwa mfano picha kama hii hapa hii. Hii picha unatumia muda gani kuichora hii picha mpaka ikamilike?
Hii picha ikiwa niko nimezingatia sana, niko concentrated one week namaliza.
Wiki moja.
Ehe. Lakini kuna picha nyingine inaweza ikawa ipo kama hivi hivi nikamaliza kama wiki mbili kulingana na details. Ehe, unakuta mtu anatuvichunusi nini, lazima uichore kama ilivyo.
Kwa mpaka chunusi inatoka.
Hebu labda sijui hii hapa, hii hapa.
Kwa picha hii hapa eh? Okay.
Aha, unaona kama hii picha.
Yes.
Unaona kuna vipele nini, kila kitu kipo hapa.
Mpaka msuli na uona kuna msuli wa jamaa huo. Kwa hapo umechora kwa kutumia pencil.
Aha. Penseli hiyo. Aha, unajaribu kuangalia sijui yaani mtu anaweza akaja akasema kwamba hii picha imeeditiwa, kumbe hamna, hii penseli, kazi ya mikono yetu.
Noma sana. Huyu jamaa ni artist au ni mtu famous au ni mteja tu wa kawaida?
Huyu hapa ni mdogo wangu huyo.
Mdogo wako.
Brother wangu.
Brother.
Yeah, of course.
Okay.
Aha.
Sawa sawa. Da, noma sana mzee wangu.
Asante sana. Karibu sana.
Noma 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 sana, noma sana.
Naam, naam.
Okay, mimi natamani kujua pia hii package ya kutumia kuchorea hivi vifaa vyako unavinunua separate, yani kwa maana vikiwa vinatofautiana au vyote kwa pamoja unavikuta vipo kwenye package moja?
Baadhi vinakuwa viko separate. Ila penseli asilimia kubwa zinakuwemo. Yaani vile vya kukamilisha picha ya mtu vinakuwemo, lakini kuna vingine ambavyo vinakuwa vipo professional zaidi vinakuwa havimo. For example kama hii
Hii nini?
hapa ni electric razor ambayo
Electric razor. Kazi yake kubwa
ni futio wa umeme huo.
ufutio,
Unabonyeza tu hapa kanazunguka alafu inaanza kufuta.
inafuta. Sawa.
Alafu na hizi makeup brush, hizi hazipo, huwezi kuzikuta huko.
Usikute, okay.
Hizi unanunua kivyake.
Aha, na hii sponge. Hizi sponge na zile zinatumika kwenye uchoraji, lakini hauwezi kuzikuta kwenye box, kwenye set kama hii.
Sawa sawa. Okay, hem niambie bei ya hii dubwasha zima, yani ile package zima kuchukua kabisa bei yake ni bei gani?
Hii hapa waga 150,000.
150,000.
150,000. Bila yani haina ubishi, 150,000.
Yaani ukikacheki kajitu fulani kadogo, lakini hapo kwa bila chenga hamna mapunguzo wala nini.
Of course. Hakuna mapunguzo. Na wenyewe wanaelewa sanaa ni
Okay, picha zako wewe ni umesema ni za realism.
realism, nyingine zinajieleza, zina story fulani hivi.
Zina story nini na vitu kama hivyo.
Huwa napenda kwenye kazi zangu yani niwe tofauti, nijitofautishe na watu wengine.
Yeah.
Maana yani napenda sana niwe nachora picha ila ziwe zimebeba ujumbe.
Okay, sawa.
Kwa mfano kama wewe hapo, mimi naweza nikakuchora wewe ulivyo, lakini nikakuletea kitu fulani hivi hadi mtu akiwa anaangalia hii picha anaangalia mara mbili mbili haimalizi.
Yeah.
Unaona?
Okay, sawa. Kwa mfano labda ngoja niangalie picha moja hapa. Tuanze na hii hapa. Hii naona kama imekaa kiujumbe sana hii. Okay.
Naam.
Like
Yaani hii hapa idea iko hivi. Hii ni sigara, ni sigara.
Okay.
Unaona, lakini imechorwa kwenye nani, kwenye taswira ya mkono.
Okay.
It means mkono upo unavuta sigara. Lakini iko vice versa, yani ni sigara iko inavuta mtu.
Kwa maana hiyo huyu ni mtu huyu.
Mtu huyu ni mtu hapa, unaona ili amevutwa kiasi kwamba kichwa kinaanza kuungua alafu anatoa moshi. Unaona?
Sawa sawa. Na pia unaona yale majivu ambayo yanadondoka yanaanguka kwenye mkono.
Aha. It means hapa, yani in short hii hapa inaelezea effect of cigarette, kwamba ukivuta sigara sio kwamba wewe unakuwa unaivuta, ni sigara yenyewe inakuwa ipo inakuvuta, kwamba ukiwa unavuta sigara si mapafu yanaungua.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mwisho wa siku si utakufa. Aha, ndo the meaning of this one.
Kwa hiyo inaelezea sigara tu, hii sigara au kuna na sigara kubwa? Maana kuna sigara ndogo na sigara kubwa.
Sigara yoyote yani hii inaelezea bangi kiujumla, uvutaji wa kile chochote.
Hii. Okay, sawa sawa. Nakubali. No smoking Mnyamwezi. Au vipi? Okay, fresh. Okay, sawa mzee wangu. Lakini pia naona umechora hapa picha ya the late JPM John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano.
Yeah, of course.
Ina ujumbe wake pia hapa eh? Hebu ujumbe wake unahusu nini?
Yani hii ni picha ambayo nilichora after baada ya kutoaga. Ni picha ambayo nilikaa nikafikiria, na kwa kuwa nilikuwa namkubali huyu mwamba, ikabidi nichore niweke na creative na baadhi ya vitu alivyokuwa amefanya na vile vitu ambavyo alikuwa anatarajia kuvifanya. Unaona kama hivi kuna ndege hii hapa, zile ndege alizokuwa ameleta. Aha, ukijaribu kuangalia kwa umakini hapa kuna flying over, kuna magorofa, it means yani miundo mbinu, umeme na barabara, unaona.
Flying over. Yeah, kweli. Na umeme hapo. Yeah. Ah, noma sana.
Pia kuna na zile stendi za mabasi, viwanda.
Sure.
Aha, unaona na hivi vitu vya watu people zilikuwa zina appreciate kitu alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo in short, jamaa alikuwa ni mkali sana na alitisha sana kwenye uongozi wake na alituvutia wengi hadi sasa hivi hakuna mtu anayemsema vibaya.
Nakubali. Sema ushawahi kuanza tena kuchora picha ya kiongozi labda mwingine ambaye ameshafanya vitu vikubwa maybe na vitu kama hivyo?
Na kama wiki mbili nafikiria hilo wazo la kuja kuanza kuna ili kuchora picha ya mama wetu Samia Suluhu Hassan, lakini picha yangu au project yangu itakuwa yani itambadilisha kulingana na picha nitakavyokuwa nimechora, nataka ibadilishe jina lake. Ningependa yani picha yangu au sanaa yangu itamuita Engineer Samia Suluhu Hassan, maana picha hiyo itakuwa imebeba ujumbe mkubwa na baadhi ya vitu ambavyo watu wengi watavutiwa kuviangalia na kukawa wanaiangalia hiyo picha, hiyo sanaa mara kwa mara.
Sure thing mzee wangu. Kwa hiyo hiyo picha itakuwa na yenyewe na mazagazaga kama hiyo hapo, yani na vikolombwezo au?
Itakuwa kama hivi, itakuwa haipo kama hivi, maana creativity ni nyingi sana. Kwa hiyo nitaleta creative nyingine ambayo itakuwa iko tofauti na mchoro wangu utakuwa upo wa kitofauti, haujawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa pay attention na
Nakubali mzee wangu. Kwa hiyo wewe kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani? Mitandao ya kijamii yani social medias.
Instagram patikana kama jina langu naitwa Coolbet4 Instagram, alafu TikTok ni Cool Art. Then yeah, of course zipo kazi zangu nyingi watu nafuatilia, wanaona, na asilimia kubwa wateja wangu nawapatia kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo kuna kazi zako kabisa nyingi ambazo zime nani.
Kwa sometimes mitandao ya kijamii ukitumia ina faida.
Nakubali mzee wangu, hapo tumetisha sana. Blessings.
Oya, ilikuwa ni Code ya Mtaa wanangu. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe on YouTube, naenda kama News Update, lakini pia asante kwa wewe ambaye umesha tufollow on Instagram, naenda pia hivyo hivyo kama News Update. Shukrani za nguvu ziende pia kwa Dice TC Msomali behind the camera, mwanetu anatisha to always, au vipi? Leo tuko maeneo ya La Cairo kwa mwanetu ambaye anachora na vitu kama hivyo. Support inahitajika kwa wana kama hawa ambao wana talent kutokea mtaani, afu wameamua kuzishona, kuamua kuifanya kama vile ajira, au vipi? Tusilalamike tu kwamba ajira hamna afu tumekaa. Kipaji kiheshimiwe, lakini pia vipaji vitumike kama ajira. We out my man. Betisha.